Kamati ya Kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa imeonyesha kuridhishwa na matumizi ya fedha za Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF awamu ya tatu zilizotumika katika ujenzi wa miundombinu ya shule sekondari Oldonyowas iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Mwenyekiti wa kamati hiyo Abdallah Chaurembo ameonyesha kufurahishwa na hatua hiyo, ambapo ametoa mwito kwa wananchi kuendelea kujitoa kutekeleza miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yenye lengo la kuwaletea maendeleo.
Tupo katika ziara ya kukagua miradi ya TASAF. Kama inavyofahamika, kazi ya Bunge ni kuisimamia serikali. Sasa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana katika kunusuru kaya maskini katika mradi huu wa TASAF. Sasa leo tuko katika kijiji cha Oldonyowas, mkoa wa Arusha. Tumekuja kuangalia namna ambayo miradi ya TASAF inavyotekelezwa. Tumefika hapa tumeona TASAF walivyofanya kazi nzuri, tumeona uboreshaji wa madarasa, nyumba za walimu, mabweni ya wanafunzi pamoja na ofisi za walimu. Miradi hii mikubwa inayotekelezwa imetekelezwa katika viwango vikubwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa utekelezaji mkubwa wa miradi hii ya TASAF na usimamizi wake. Lakini nimpongeze mkurugenzi wa TASAF kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini na waratibu wote wa TASAF kuanzia mkoa mpaka wilaya. Lakini kikubwa zaidi tumefurahishwa kama kamati na vitendo vya wananchi wa maeneo haya wa kuchangia fedha nyingi kwa fedha taslimu, lakini kwa nguvu zao zenye thamani ya shilingi milioni 61. Vitu kama hivi vikifanywa na nchi nzima, naamini sana maendeleo katika nchi yetu yatapiga hatua kubwa sana.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa ameeleza kuwa mipango ya serikali ni kuvisaidia vijiji kuwa miji kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF.
Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita tumezindua miradi mikubwa hapa katika mkoa wa Arusha, mikoa ya Simiyu, mikoa ya Mwanza, mkoa wa Njombe na mikoa mingine yenye thamani ya takriban bilioni 130. Kwa hiyo fedha hizi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vinaenda kuwa miji. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kwenda kutibu tatizo kubwa lile ambalo nimekuwa nikilizungumza mara zote: vita dhidi ya umaskini, vita dhidi ya maradhi na vita dhidi ya ujinga. Kwa hiyo tunaposema vita dhidi ya ujinga ni kwenda kuweka ufahamu kwa watoto wetu waweze kupata elimu. Hawawezi kupata elimu kama hawana madarasa. Eneo hili halikuwahi kuwa na shule, lakini sisi kama TASAF ofisi ya Rais tukaona kwamba ili wananchi wetu hapa ambao wengi wao ni wafugaji, ili tuweze kutoa hamasa kwa watoto kusoma, ofisi ya Rais ikaamua kuja hapa na kujenga madarasa.
Mradi huu umehusisha ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike, madarasa, vyoo na nyumba za walimu na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 470, huku wananchi wakichangia milioni 61.
Baadhi ya mikoa mitano ikiwepo Njombe na hapa Arusha, Mwanza, Geita na Simiyu, pia tuna mradi wa kupunguza umaskini awamu ya 4 ambao tuna bilioni 130 ambazo zitahusika zaidi katika shughuli za miundombinu kwenye elimu, afya na maji. Kama unavyoona hapa Oldonyowas tumejenga mabweni, tumejenga madarasa, tumejenga nyumba za walimu. Basi hizo fedha zitaelekezwa katika hayo maeneo. Kwa hiyo hii Arusha tu peke yake itapewa bilioni 24.3 kwa miaka 4 kutekeleza miradi ya namna hiyo.
Halmashauri ya wilaya ya Arusha ilitekeleza miradi kupitia ufadhili wa OFAID ambao ni mfuko unaofadhili wananchi zinazotoa na kuuza mafuta kwa wingi, yaani OPEC. Jumla ya miradi 46 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 161 na 905 ilitekelezwa hadi kufikia Novemba 2020. Mradi huu umelenga uboreshaji wa miundombinu ya afya, uboreshaji wa barabara na mifereji na umwagiliaji kupitia miradi ya ajira PWP na miradi ya kuongeza kipato yaani IGA.
Tukitizama, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uboreshaji wa miundombinu, mpango huu wa TASAF 3 umetekeleza miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu na afya. Hadi sasa jumla ya miradi 16 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 22 na 633 ilitekelezwa na imekamilika.
Tunaye miradi ya kilimo ya mboga mboga, tunayo pia vikoba ambayo tunawekeza kidogo kidogo na kukopeshana sisi kwa sisi. Kwa hiyo imetusaidia pia kuinua biashara zetu ndogo ndogo, na sasa tumenufaika na mpango huo ambayo imetusaidia kuweza kuwalipia watoto wetu ada na kuwanunulia mahitaji mengine mbalimbali kutokana na fedha ambazo tunaweka kidogo kidogo. Mungu awabariki sana.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.